Uno otulemomona ano ali mwinjilisti Joshua Mtumbe umuchunge na wake machi Bijou. Ino hele Yode TV STB. Huyu tunayemuona hapa ni Evangelist Joshua Mtumbe akiwa na mke wake Bijou, si mwingine ni Sele Boaz kutoka Yode TV STB.
Onja. Hey, yeah. See. Nimeonja, oh, nimeonja neema.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya
Hey, hey.
Bwana
Tena na neema yake.
Yesu Baba, unamuita mtumishi wako, tunaomba katika zako kuja na ule pamoja nasi. Neema yako Bwana itatende kazi, mapenzi yako yafanyike, bali ya shetani yashindwe katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwamba Yesu utakuwa pamoja nasi tuanzapo tumalizapo, kwa Yesu Bwana tunaomba. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaenda na wimbo mmoja. Karibu watumishi kwa wimbo.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena, amena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Kwa hiyo karibu kwa maombi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu naomba mara. Kabla sijataja jina lako Bwana, tumekuja mbele zako sisi kikamilifu. Ulivyotulinda usiku na hata muda kama huu. Usiku tuna mambo mengi ambayo tuliyawaza. Asubuhi na mambo mengi ambayo tumeyawaza, tumeyatamka. Na manaziri moyoni mwetu tumeenda kuyaweka yasiyokuwa sahihi mbele zako. Hivyo tunaomba Bwana utuoshe, utusafishe na damu yako. Ulivyojitwika huzuni zetu Bwana, tupate ondoleo la dhambi. Mengi tunayatamka lakini hatutimizi, na mengi tunaenda kuyasema yaliyo kinyume na mapenzi yako. Kabla ya yote Bwana, tunaomba utusafishe, tuoshe kama alivyooshwa Naamani katika mtoni ya Yordani. Ndivyo tutaenda kulipokea lililo njema litokalo kwako. Asante kwa maana wewe ni mwamba, wewe si wingi wa hasira, ni wingi wa rehema. Rehema zako zitutandike, kila mmoja apate neema kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amena.
Amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako kwa sababu Yesu unatenda miujiza katika maisha yetu, unaendelea kutulinda na kutupigania. Upewe sifa kwa sababu wewe ndivyo ulivyo, uhimidiwe na utukuzwe kwa kuwa wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tuko mahali hapa, napaza sauti yangu kusema kwamba Yesu, nahitaji ushuke utende kazi pamoja nasi katika ibada hii. Peke yetu Bwana hatuwezi lolote bila wewe. Tunahitaji Bwana utusaidie, uwe pamoja nasi, utuongoze na utuonekanie. Neema yako Bwana itende kazi, yaliyo yako Bwana yafanyike, bali ya shetani yashindwe katika jina la Yesu. Bwana tunakuita ushuke Baba, nguvu zako, Roho Mtakatifu atende kazi, Roho wa kweli, Roho mwalimu, Roho kiongozi apate kutuongoza katika ibada hii. Yesu, nahitaji utuetamie Baba, uwe upande wetu, neema yako Bwana itufunike. Asante Yesu kwa sababu utakwenda kutuonekania. Ninaamini kwamba Bwana utakwenda kutukuka kwa Mungu, neema yako na baraka zako itakuwa nasi, bali nguvu za giza zitakwenda kushindwa katika jina la Yesu. Ninakushukuru na kuamini kwa Bwana tuanzapo tumalizapo utakuwa upande wetu. Kwa Yesu Bwana tunaomba. Amen.
Amen.
Bila kukawia, moja ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi kuwepo mahali hapa na sisi kukutana siku ya leo. Kwa kweli sio neema yangu, bali ni neema ya Mungu na upendo wake mkubwa ambayo Yesu ametufanya sisi kukutana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Pia nishukuru sana viongozi aliyetutuma kufanya injili kama hii. Kwa kweli Mungu ambariki, kwa sababu hayajatoka mdomoni bali yametoka moyoni na pia yametokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo tutasikia neno fupi, neno ambalo linasema hivi: kuwa na ushirika. Amen.
Amen.
Haleluya. Neno linasema kuwa na ushirika. Kuwa na ushirika ni kitu gani? Kuwa na ushirika ni mtu kuungana na mtu, ni mtu kuungana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukiungana na mtu tayari mnajenga kitu, ushirika, kuwa pamoja. Ukiungana na Mungu tayari unajenga kitu, ushirika, mshakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ushirika naozungumzia siku ya leo ni kuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaishi bila kuwa na ushirika na watu. Watu wengi wanaishi bila kuwa na ushirika na Mungu. Watu wanakaa mbali na Mungu. Watu wanakaa mbali na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hatuelewani kwenye familia kulingana na kutokuwa na ushirika. Watu hatupatani na Mungu kwa sababu ya dhambi. Amen.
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 Inatupasa sisi tuwe na ushirika katika maisha yetu. Na kwa maana hiyo watu wengi wanakosa upendo, wanakosa kuwa na huruma, Wanakosa kuthamini watu wengine, wanawadharau watu wengine, na hicho pia kinasababisha watu wasiwe na ushirika katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika unafaa katika maisha ya mwili na roho. Petro wa kwanza sura yake ya 3:8 hadi 9.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro 3:8 hadi 9.
Ndio.
Biblia inaimba hivi:
Ndio.
Neno la mwisho ni wenye kupendana kama ndugu.
Huruma, wenye kupendana kama ndugu. Amen.
Amen.
Unaweza ukaishia hapo kwanza. Biblia inatushauri katika kitabu hichi cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 8 hadi 9 kwamba tuwe na nia moja, tuwe watu wenye kuhurumiana na watu kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na upendo na Yesu Kristo, tuwe na upendo ndugu kwa ndugu, tuwe na upendo hata mtu na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wapo watu wanaishi bila kuwa na upendo na familia yao, bila kuwa na upendo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utampendaje Mungu ikiwa wewe upendi ndugu yako? Amen.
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 Utakuwaje na huruma na Mungu ikiwa wewe hauna huruma na ndugu yako? Huwezi ukajiweka kwamba mimi nina huruma, kwamba mimi nina upendo, wakati huku ndugu zako hawakushuhudii. Inatakiwa kwanza wa ndugu zako wakushuhudie, wawe namba ya kwanza ukushuhudia kwamba ndugu yetu anakuwa na huruma, ndugu yetu anakuwa na upendo. Amen.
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 Na ikiwa hii injili inakuja kufanyika hivi ni kwa sababu huyu aliyepewa maoni na Mungu ana upendo, na Mungu akamfanya kumweka yeye awe nini? Awe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu mtumishi wa Mungu, Mungu anampenda na Mungu anamthamini, akamfanya yeye awe kielelezo na afanye injili kwa namna nyingine tofauti. Amen.
Amen.
Na kwa sababu ndani yake mna upendo, ndani yake mna huruma, ndani yake Mungu amekwenda kumthamini na watu wakamthamini na watu wakamkubali, ndio maana Mungu akamfanya siku ya leo awe mwinjilisti mkubwa. Amen.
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 Lakini watu wengi siku ya leo wanakosa kuwa na upendo na watu wengine, wanakosa kuwa na upendo na Mungu. Watu wengi wanajifanya kwamba wanampenda Mungu, wanawapenda ndugu zao, kumbe ni wanafiki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe msomaji asome mstari wake wa pili tusikie unasemaje. Karibu.
9 inaimba, watu wasiolipa baya kwa baya,
Kwamba tuwe watu wasiolipa baya kwa ubaya
au laumu kwa laumu,
au laumu kwa laumu, bali tuwe watu wa kufanyeje baba?
bali wenye kubariki.
Bali tuwe watu wenye kubariki. Unaweza ukaishia hapo. Amen.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Ndani ya vinywa vyetu tunatakiwa muje maneno yenye baraka. Uwe mwepesi wa kusamea, lakini uwe mwingi wa kufanya nini? Wa kubariki mtu mwingine. Unamtakia mwenzako mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen baba.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Barikiwe sana.
Hivyo niwaombe akina mama, akina baba, ndugu zangu mlioko mahali hapa, kaka zangu, dada zangu, watoto kwa wazee. Niombe kwamba tuwe watu wenye kuwa na nia moja. Tuwe watu wenye kuwa na upendo. Tuwe watu wenye kuwa na huruma. Tuwe watu wasiolipa baya kwa ubaya, na tuwe watu wasiolaumu kwa laumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiishi hivyo, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu atakwenda ukufanya wewe kuwa baraka katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Niwaombe tuishi kama jinsi Mungu anavyotaka, tufanye mapenzi ya Mungu, tuachane mapenzi ya shetani, ili kwamba Mungu atupokee na atembee na sisi vizuri, na kwamba tuone ufalme wa mbinguni, na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Au kiongozi akaribie Pigia hata makofi.
Mwanao Mbangibwe.
Amen.
Omena nike Buchibwa Teresa. Nili mwenyekiti wa Fondation Huruma. Nikiana L3 319 amwene yao. Mwanao Mbangibwe.
Mwanambe angiwe. Amen. Angiwe longi. Ikiana Eletwa. Nile animateur wa Fondation Huruma.
Mwanambangiwe.
Amen.
Angibwe longi.
Amen.
Iya nunge nikiana mele twa nikibuchibwa vumi ila animateur wa Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Huruma.
Nungeni kobuchibwa maua sese nikiana msetwa. Ila animatrice wa Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Wachina ni buchibwa echa nikiana setwa ila animateur wa Fondation Huruma.
Abachaji bo bata.
Amen.
Bachasa yale nake. Bana baye. Abe numa bakuna bino. Abachaji we.
Ndio tunatuma eli uo eli ya kwanza.
Ndio vile vile nongo chini mwabuchibwa Victorina Mpaya. Na beni mugano L3 ni changali mugano umanda. Mweno kundi ni mwandishi nengi baadhi ya bamanga bamona yine. Abachangi bwe.
Amen.
Weta nando no lakini na bengera lumbaka. Idande ana bimi momona shina riziki. Abechatoka kile mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuongee Kibembe Kiswahili?
Yote.
Tuongee Bembe Kiswahili? Abechangibwe.
Amen.
Saa mukole manga. Mutaka tendi chichi obanda na enu yatushano. Uno watushano akiubuchibwa Bochwa Sadi Mtombe, ale mwinjilisti, ale muishi Kanada, ale umuchunge na wake machi. Ubivyo ichangana bake bolondelo na yake pato alomona amangulya umuchunge na bashojiweza. Abechangibwe.
Amen.
Hawa inakula na sisi wakimbizi wasiojiweza wanaopatikana kambi ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwinjilisti anaishi Kanada. Kwa hiyo leo ameona atembelee kwenye kijiji cha B3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuongea na wajane wasiojiweza ndani ya kijiji cha B3 kambi ya Nyarugusu. Ibolo lusuku ale muunda aongee neto bechu bajane, bechu bazee, bechu batu bashaibesha mwingine eno ejiji abetu abechangibwe.
Amen.
Ule tayari ongea nake? Kwa hiyo aonde alusuku aongee nenu na atuetele mwatelecho ake achile kyobi watelecha basiojiweza. Atana lewe mwenyewe ole wa eke amuna amangole omuchunge nenu abechangibwe.
Amen.
Nabichanga byosi byali mola omuchunge netu aona tuli mangoba ne ikambo likanya mwene ombe imuni na mwene ombe bichanga byose lumbaka halya pungu elwa byongi byete byongeze abechangibwe.
Amen.
Kwa hiyo bichanga byose byoshi mangobo wachanya kumangoba na ikambo limunina ale mobochibwa Mtombe Sadi nao ke macha kibochibwa Bijou abechangibwe.
Amen.
Na eno nembo mole momona ano, eno udumbe mobochibwa Fondation Huruma mu emo yangena abechangibwe.
Amen.
Ituye tubenyi bo bale nangena mwene ombo sipiba watelecha abechangibwe.
Amen.
Hano tule momona ale batu basatu. Unole ono ule ase ale mlemavu, na onole ono ale yatima, na bibyo enelano abanda ole lele ole mwangaza tunabocha choba, lakini ono mwangazo amerecho ena alama amone ombe abechangibwe.
Amen.
Lumbaka Luenge imone ombe. Ewe mwangaza sehemu chose. Lelo mone ombe angaza mwingine mboka ya Petro abechangibwe. Mone ombe abumona mwingine na mboka ya Petro. Na bivyo unulo akatekate ashiria we mtombe abundana aita ushirika umuchinge n'abantu bose bali ulimwenguni abechangibwe.
Amen.
Ale alya tuwatelecha ali mona mona ombe asikikwatelecha yawe ili aombe amangu kuja umuchinge netu abechangibwe.
Amen.
Kama twafurahi tunapiga kidogo akeke.
Amen.
Tuli muoba nekundi ya bukembi bwa maombi. Kaimano nyangu musalimie msangano.
Abechangibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano.
Ni kundi anyembo tule nayo. Obu tyale bishumba twaita huduma tumango bana na ile kundi anyembo lumaka luiburudisha kuilekela watu batu abachangibwe. Iba na enu tumango bana ita mbola mune aombe ike chana kidogo tu dakika chania lumbaka ono molwa ole molwa mune aombe abachangibwe. Bwana mtombe alimkele shito na onda bato bose abachangibwe. Tusukaribisha mama Devile, mama mwenemboko wa Betru, labda alika bolitenda. Karibu mama.
Mwene angibwe. Amen. Abechangibwe. Amen. Nyonge bakenyile tumotongo bakila ine. Bakaba kwanza mwanja ino huduma mwamukaribisha sha mupresente wane batwa sababu hiyo nalonda londa kwa hiyo mutakusamehe. Kwa hiyo natenda karibuni sana mwene mboka ya Betwa. Abechangibwe. Amen. Hano Mungu mwana hano ali bajane, hano ali bayatima. Una emona ale mtu mzima vivyo, lakini ajula watu mwana yatima. Maanake maana yewe ale mlezi huyo mwana. Aidha wale mwana wa kwa maana hiyo ono msaada umwa nao ono msuku twakanyamanga ongemangana umuona wao uwaola nyabi ano watu abino achaswe kwa musuku au tumie ekitaifa abechangibwe.
Ba oke wetu wabe ni village kwa tenda.
Nike wochiwa Rosette Abesi.
Asante sana twakanya kolima.
Na inge mutaki kocha wa madevile kona batu bani.
Ine wane mtazamo kwanza lo ero na mama shina uko mama na mama mangoloni na boma unasango muntu wale mnyumba pale mote hapo bale bamuishi na boss bayo. Kwa maana hiyo wane mtazamo nishinamona eweho pia unagana uwezo wiyola newe taho wale bangi batofa holelo yelo na wale bahitaji. Kwa maana hiyo wale bashibeo
Sawa sawa, ndugu mwinjilisti tibatenda mama ao lakini Mungu aoja manga atenda watu wale na mashida mbalimbali. Kwa kweli ile eneshikala hano kuna eshika mobo mo de village hivi hivyo. Asante sana.
Kwa hiyo tuna unoro sana de village kati.
Mtombe na dada Bijou. Nakanya ya olu ino kibuchiwa chini mwana wa tata twakukanya. Tata twakanya ile ya olu. Mpaka tatushikelele ile china. Tatushikele tatukile sura. Lakini ya Mungu. Ya wanaha. Lumusuku wa Jesu alo.
Amen, amen, amen.
Tata tanoba natali. Ndali ali Mungu. Nana shiwo na ngolo na tata chilero mutima. Bolenda bobe. Bobe mabo omu. Na bata. Tata ukanye bwenos. Ulale ubi. Wingile machi ulale. Ube na Mungu iko.
Amen.
Naona imigene tena Yesu.
Amen. Atisha bongo.
Sisi mwana wa kulibeza maboko ukila jina la Yesu wa Nazareti. Tata mano kuchangana mano magoto tata tena kwa Yesu. Oleto no mboto sadi. Witile bebaki china. Witile ya bonde mwami ongena china. Tata tulombe bisi batubeta ku apete isile kutubwela. Tubela temo wangene. Tube na nia emo. Nia ya lokondo. Nia imo na wangetongena. Tata. Ora no mboto sadi tata. Chino ngena chabu okota chino ngena chino na neto betu. Watu wala tumana nangena. Na bijatu tumana nangena. Hiyo rusu sadi wetu babocho tata watechulo tata waikake. Ese yakeni. Udhamini wake tata ondewe. Udhamini wake kama ando na chiso lengena ene tuba tuke. Ndio suku ya trabana na ndio suku ya tuwete. Tata tulimombe amakala ikyane na bubasha bobe. Mtema wa mauta wale uya jona ake bonde sasa tata ite na robe china tulimona vivyo. Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa ajili ya kumchukulia tate yangu asiyojiweza jinsi tena kusimama kitanda.
Ukunda michele.
Mungu akubariki na uendelee kuwa na moyo kwenye kupitia hivi wengine vitu.
Asante sana. Amena.
Sisi mwenyewe mkokota ola kolokolo nilimuokocha Mwakole. Mwakole ni iwalu wangi wangi mwana chichi linategewe yani nake anya emo beja mwenye kolokolo mjuma nibo nabobe ba amba tata owangi ona watoa eno tata umete obe tubushi ono ile ondo lo unchilo o to undani ombe ya bubasha nibo tata hano aumya eno ashikalangana tata ni muna ontende ele ube ombe ya bubasha ontende elewe o elelewe na yake familia yose o eno ya eta luno lusuku tata lumbaka lunge lusuku okedelela eno eta nina lebe chini ngena chini.
Riziki Kombu. Getruda Msafiri.
Tata tuokocha matu avino. Matu avino lono luondo luchilie ndio tuliongezea. Twaona mwene o umateleje miolo yose ale muamba achicha busuku ale muamba cha njoba ose wale moya olobikela bya omwana langaze ise tata twambea mobe obo umateleje atwike obutebe tata atwike obutebe mwene oyo twatwike obutebe lakini twaona luondo lobe lusibu luondo lobe lwetakana mwami twaona pelo chobe chikadamu chunge nake wachi ose alo eta koloso alo amba ule tuja busuku ngatwa ombelele tata jina la Yesu. Amen.
Amena.
Nimuokocha mwana ombe wala nabi ama bibu nabi antata sati mobe mabo miolo yose yale moola obikela byale mokele muobile ombe oelele byosi mwa jina la Yesu. Amen.
Amena. Uchundelo lacha.
Amen. Abechangi.
Amena.
Abechangi mbaka betu twaijana tumuitana tatula mwana toto kana ubana. Ajana abe changia mwana. Na bali tende na bali mbitu babali tende. Na bajate na mbuli achi na mbuli bana baitana busu. Mbaka bamunyata bikela byako. Na ba achora busu. Na busuku na kwa babate amango babate. Nabe na bakere kubanda neto.
Na bino batukutile batushika mito apata bobe buchichi na bobe manga. Bya manga mpaka atuateleza wakentemu wimona limona ani kutuli nene we bajimbi bila bibi kana tubi.
Ibivyo. Amena.
Mungu abariki.
Ibivyo. Unaona hiki?
Twaonda mienda, twaonda mibase, twaonda kila enge mpaka babo bobasha watu atelete mpaka tuna tabule bobe mubasha kole mubasha wamone onge watulele iwo wale.
Abe changigo. Angi bulungi. Lobe nange shukuru tata na maa twashukuru maa. Ole Mungu wateleche. Bikala kasi yo mwenye tambile umba mwenye toko mwenye. Abe chango ungi mtema wao vitukumbu arungi vitukumbu. Neni naona maana tata. Namna lobi kutu atelete tile na toko mienda. Ukashasha kata kutu wate. Otukumbu abe chitele balemavu otu angeleche rundi lusuku otile na tamu kasasa mabobase to wate babo. Abo bobasi witale mama ake tata twashukuru manga beta watele. Haleluya.